Naitwa Gregory Wilson Sigala, ndio mwenyekiti wa serikali ya mtaa Block T katika eneo hili ambako moto umetokea. Muda kama saa 1:30 hivi kuelekea saa 2 nimepigiwa simu kwamba kuna moto eneo la watoto tukutu. Kwa hiyo nimechukua jukumu la kuondoka na kuja kuangalia kinachoendelea. Bahati nzuri mkuta vijana wafanya biashara wenye vibanda wanashughulika namna ya kudhibiti moto. Lakini hata hapo nimechukua hatua ya kuwapigia simu wa fire kwa kupitia polisi kata wa kata ya Iyela, na nipata majibu kwamba wana taarifa na habari hii. Lakini mpaka sasa hivi sijaona, lakini nashukuru kwamba moto umedhibitiwa, vijana wamefanya vizuri. Na bado hatujapata taarifa zaidi ni hasara zilizowapata ni kiasi gani, lakini hakuna majeruhi na moto umeshadhibitiwa. Kwa hiyo sasa hivi wanaendelea kumalizia malizia sehemu zilizobaki. Lakini kwa hayo machache.
Jina naitwa Kondo Mohamed, ni kamishna mwandamizi wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoa wa Mbeya. Pia ndio kamanda wa mkoa wa Mbeya kwa upande wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji. Taarifa ya tukio la moto lilifika hapa kituoni kwetu kwa sehemu ya Kabwe, sehemu ya Magorofani kuna tukio la moto, vibanda vya wafanya biashara vinawaka moto. Kwa upande wa Jeshi la Zimamoto tulipokea hiyo taarifa na taarifa hii tumeifanyia kazi. Kwa bahati mbaya zaidi, Jeshi la Zimamoto kwa mpaka sasa tuna ndani ya wiki moja gari letu la lililopo mjini lina uharibifu ambalo lisingeweza kutembea kutoka hapa mpaka kufika katika eneo la tukio. Jeshi lilifanya maamuzi ya kutafuta uwezekano wa kufika sehemu ya tukio, na maamuzi hayo tuliyafanya kwa kuwazima wenzetu wa viwanja vya ndege mkoa wa Songwe kwa ajili ya kuleta kusaidia hiyo zoezi, na tulifanikiwa kulipeleka gari letu kutoka Songwe Airport kwenda kwenye tukio, na umbali uliopo ni kilomita 25 mpaka 30. Kwa hiyo taarifa ilichelewa, na mpaka tulipofika kwenye eneo la tukio tumekuta tayari vibanda zaidi ya 21 vimeshateketea. Cha kufanya ni kwamba pamoja na kwamba vimeshateketea, lakini bado moto ulikuwa unaendelea na jeshi liliendelea kudhibiti yule moto ili usiende kuendelea zaidi na kuunguza vitu vingine vilivyopo. Lakini kwa masikitiko makubwa kabisa ni kwamba wakati jeshi linaenda kufanya kazi yake, jamii ikawa hakutaka kuelewa jeshi nini walitaka kuja kufanya kazi yao, kwa sababu waliona muda ulikuwa umeshapita. Waliamua kuchukua maamuzi yao binafsi kwa ajili ya kutaka kuwashambulia jeshi ili wasiweze kufanya kazi yao, pia na kushambulia chombo ambacho kingeweza kusaidia kwa wakati huo. Lakini tunashukuru RPC alikuwepo katika maeneo hayo na aliweza kudhibitisha kwamba hakutatokea fujo yoyote baada kuleta maskari kwa ajili ya kuweza kusaidia kudhibiti ili ile hali ya taharuki isiweze kupata wananchi.